Simba tulikuwa tuna makosa, Waswahili wenyewe wanasema kosa sio kosa, sio, lakini kurudia kosa ndo kosa. Kwa hiyo wasingegailisha mechi zen, kesi ingeenda ingesomwa hata baada ya mechi pia, sio maamuzi yangetolewa. Na uhakika Simba ilijiandaa ndani ya uwanja, nje ya uwanja, lakini sasa tumeonekana kama tulikuwa tunatafuta tu sababu ya kutocheza mechi. Wangeruhusu wachezaji, wangeruhusu benchi la ufundi, watu wote wanaoruhusiwa, nendeni mkafanye mazoezi, nendeni mkafanye vitu vingine, lakini mtafaruku wowote, kwa sababu Yanga sio klabu kubwa kihivyo. Kwa hiyo hapo hamna mtafaruku, mechi itachezwa, kufungwa watafungwa na kombe tunachukua sisi. Sababu kubwa ya kwenda kuahirisha mechi, wale walichokifanya wameenda wameisikiliza Simba, hawakusikiliza tu maoni ya watu wengine. In case kama wangesikiliza maoni ya watu wengine, ile mechi wangeenda wangecheza. Lakini sasa kwa michezo kama hii inashusha hadhi kiukweli, yani inaboa too much, inaboa sana.